Kajiado ya milioni 400, ni kweli ama si kweli? Tumejenga technical training colleges tatu mpya hapa Kajiado, ya East, ya West na ya North, ni kweli ama si kweli? Kazi ya Bwana Kitendawili hapa Kajiado iko wapi? Si alikuwa prime minister? Kazi yake hapa ya Kitendawili Kajiado iko wapi? Kuna barabara ametengeneza? Kuna stima ametengeneza? Kuna maji amepanga? Masomo ya watoto wenu alishughulika? Hata sadaka peke yake ya kanisani mumesikia amekuja mahali popote na sadaka? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kajiado, nauliza nyinyi, mko tayari jameni tuunde hii serikali pamoja? Kura yenu ni ya Kitendawili hana kazi, ama kura yenu ni ya huyo Hasla mmeona kazi yake? Hebu nione kura ya Hasla hapo, nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. Harambee! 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 Na mimi nataka niwaambie, si mnajua ya kwamba hii uchaguzi imeisha? Si mnaona hawa jamaa wameanza kuhangaika? Juzi Kitendawili alituambia anataka manual register. Siku ile ingine alikuwa anasema hataki manual register. Ni kuchanganyikiwa, si kuchanganyikiwa? Ndio huyo amesema hana imani na IEBC. Jana mumesikia ya kwamba wameenda ati wakafanya arrest ya watu wa IEBC, ati kwa sababu wanajaribu kutulazimisha ati twende kwa uchaguzi na manual register. Wanajaribu kuhujumu ile teknolojia ambayo itahakikisha kura ya kila Mkenya inahesabika. Sisi tunawaambia watu wa kuzimia, tunaelewana? Tunawaambia watu wa Azimio, tafadhali wacheni vita na IEBC, wacha vita na Chebukati, wacheni vita na watu wa teknolojia. Munashindana na sisi na tuko tayari macho kwa macho, mundu humundu, pamoja na nyinyi. Wachaneni na IEBC. Ama mnasemaje jameni? Si hawa jamaa waachane na IEBC, wakuje tushindane. Na tunawaambia hawa watu wa kuzimia, kwa sababu hii ukora yote ni kwa sababu wameona ya kwamba hawana kura ya kushinda hii uchaguzi. Sisi tunawaambia watu wa kuzimia, hamuwezi kusongesha hii uchaguzi hata na siku moja. Tutapiga hii kura tarehe 9 mwezi wa 8 na Wakenya wako tayari. Kitengela muko tayari ama hamko tayari? Kajiado muko tayari ama hamko tayari? Tunaambia watu wa kuzimia.